Wazalendo tafadhalini, msikubali, msikubali. Na wakumbusha na narudia tena, msikubali hizo kambi za Marekani kuleta Mkongo. Wananchi msimame kidote kabisa, kataa hizo kambi za Marekani ambazo hazikusapotiwa na Mtakatifu Lumumba, hazikusapotiwa na Mtakatifu Laurent Kabila. Kwa nini munasikiliza siasa za kijinga za hawa madepiti, za huyu rais mwenyewe kwenda kusaini vitu ambavyo havina msingi, havina msaada kwa wanadamu wa Kongo? Mko mnashabikia kitu ambalo linaenda kinyume na matakwa ya watakatifu. Matakwa ya watakatifu wetu, watakatifu ambao waliomwaga damu kwa ajili yetu, si kizazi cha leo. Hivi wazalendo mtakuwa nani? Watoto watasema muliwaachia nini endapo adui atakamata hiyo nchi? Munaacha na kambi za Marekani zijengwe. Yaani mnamwachia, mnampa adui kabisa rasilimali kila kitu na udongo. Watoto kesho mnawatayarishia nini? Hawa watakatifu waliokufa walikuwa wanapigania nchi ili kesho na sisi tupate kwenye tutakuwa. Mtakatifu Lumumba alifia nchi ili mimi na wewe leo tu tuitwe Wakongomani. Laurent Kabila alikufia nchi ili leo kesho na jana na leo na kesho tu tuitwe Wakongomani. Kwa nini hii deputy na wenyewe vinaenda kusapota ideology ya rais kama ile la kuja kwenda kinyume na matakwa ya watakatifu wa Kongo? Mkataba wa kusaini kambi za Amerika, mkataba wa kuleta kambi za Marekani ukataliwe mara moja na uvunjwe. Sisi raia tunaupinga kabisa vikali. Hakuna faida hizo, hakuna faida watatuletea hizo kambi, hakuna. Zitatufaidi nini isipokuwa kuja kukomba mali yetu yote. Wakombe mali yote alafu waje watuachie hewa ya kwenye makalio. Viongozi wa Kongo, kwa nini mko hivi lakini? Nani mlichanganyikiwa na elimu ya Bafaransa na Wabelgiji au nani? Wabelgiji walileta mizimu yao kule ikaja kutumani bileti. Mko munini lakini viongozi wa Kongo, mko mkitu gani? Mnakosa, angalieni hivi vijana au vijana wazalendo ndio nguzo za Kongo, mnashindwa kuwasupport. Na mnajua vizuri kwamba wako nafanya vizuri kwenye shamba la mapambano, lakini mmekaa huko Kinshasa mkikula raha. Sasa mimi nasema hivi, vijana wazalendo, sikilizeni hii. Hata kama vita vinaweza kuisha kidiplomasi au vita viishe kwa risasi au vita viishe tu kwa njia yoyote, wazalendo jipangeni kujenga himaya ya kizalendo, himaya ya wazalendo. Yaani iwe kama private army yenye kutegemewa, iwe private army, armée privée yenye kutegemewa na wananchi, hata na serikali kuitegemea. Yaani ikuwe kama vile Wagner wa Kongo. Msikubali kwenda kuishi porini tena, msikubali hilo jambo. Tutarudia rudia porini mpaka toka akina ni Mulele mpaka leo turudie rudie porini. Maana yake nini? Vijana wa sasa, new generation, wapi mmekwama kiakili? Achana kusikiliza bizee ambavyo haviko vinawadevelope akili, kwa sababu ni babu yangu ni baba yangu. Hiyo akili ondoeni. Vijana wazalendo wa Mwenga, Uvira, Fizi, Itombwe, Walungu, sijui wapi, jipangeni pamoja, mujenge himaya yenu, mujenge empire ya kizalendo ya wazalendo. Tulikwama wapi? Hamjui kama wazalendo hivi, hamjui kwamba nyinyi hamuko watu wa porini? Hamjui? Hamuko watu wa porini? Hamuko watu wa porini?
Kama mlikuwa mnaishi, kama mlikuwa porini, ni kwa sababu maalum tu. Hamuko watu wa porini. Kwa hiyo mnapaswa muunde jeshi lenu mahali kote mashariki ya nchi, kupatikane na mabranches na maofisi za kizalendo Kivu yote. Unaona, hata Kisangani. Ni swala muhimu. Hilo ni swala muhimu kwa sisi watu wa mashariki, kwa sababu hata kesho tukijaribiwa tu na nchi yoyote, nchi yoyote kujitokeza kwamba inataka kutuvamia, ikute ulinzi wa Kivu au nchi imekamilika na inachungwa na wazalendo wake. Unaona bwana? Tusikubali kuachwa nyuma. Tulishachoka kuachwa nyuma. Tusikubali kabisa. Tusikubali kuachwa nyuma kana kwamba hatujulikani, hali ya kuwa nyinyi wazalendo ndiyo nguzo kubwa na nguvu kazi za nchi. Kwa nini mkubali kuachwa nyuma? Eti kwa sababu deputy fulani ndugu yangu iko ananiambia hii na hii na hii na hii. Deputy fulani iko na baba yake hapa, baba yake anasema hivi na hivi na hivi. Acheni huo ujinga. Nchi ni yenu. Hivi vizee wakati wao ulishapita, waache na sisi vijana muendeshe nchi. Mambo waliopitia wazee, faraka za kufarakiana, tribalism, kubaguana, muachie wazee, hivyo ni vitu vilishapita. Mitihani au faraka wazee waliopitia, si vizuri kuyapandikiza. Wazee wasikilize hii audio, si vizuri kuyapandikiza katika vichwa vya vijana. Tunataka vijana wajiendeshe wenyewe ili kesho dunia au Kongo ishuhudie nchi, ishuhudie ardhi yetu, dunia ishuhudie nchi yetu. Kwa nini mpandikize vijana akili? Unaona wale ile tribi iko hivi, unaona hawa wako hivi, msiungane nao. Acheni huo ujinga. Hayo yalikuwa mambo yenu, muache vijana wako mu 2025, bako mu siècle yao, muwaache wajiendeshe wenyewe. Na nyinyi vijana acheni kusikiliza mambo ya upuuzi kutoka kwa wazee ambao hawawezi wakadevelop akili zenu. Kubaguana hakutotufaidi chochote. Wazee wa zamani waache kupandikiza kizazi kipya mambo yaliyopita yasiyokuwa na maendeleo katika akili za vijana wa new generation. Maana hali hiyo itaendelea kujenga ukabila hata na itakuwa madhara kwa vizazi vipya na tutashindwa ukombozi. Tujiunge, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya faida ya kizazi kitakachokuja baadaye. Watoto wetu kesho waishi katika harmony mu nchi yao. Ukabila ni ugonjwa mbaya na ukabila ni silaha mbaya. Ukabila ni uchawi. Ukabila ni ugonjwa mbaya, inashindwa, yani inashinda hata ukimwi. Ukabila ni ugonjwa mbaya sana, yani chronic diseases ndio Waingereza wanaita ukabila. Viongozi tuepukane na fitina, tuepukane na fitina za ukabila, bali tujenge himaya ya upendo kwa kizazi hiki, hii new generation, hii vijana wazalendo, ili vijana wapate kuelimika na akili zao zifanye kazi kwenda mbele. Nani atakayewakomboa ndugu zetu? Nani atawakomboa ndugu zetu ambao wako Goma, ambao wako Bukavu, Minova, endapo tutaendelea kuuza ukabila katika vijana wetu? Maana wao ndiyo nguzo za nchi. Na hili hamulione kama nyinyi kama ni viongozi.